Umekuwa na style ya peke yako, mimi naweza nikasema hivyo. Kama hivyo unavyosema unaenda na zile codes za Uhindi zaidi. Ukiangalia hata video zako ambazo unazifanya zimebezi kule kwa Wahindi ndugu zetu kucheza cheza kwenye maua na design kama hiyo, au sio? Mbosso, nataka kufahamu style yako ya uimbaji. Umekuwa nominated ya mwaka jana katika Sound City, sasa hivi tena Uganda pia umekuwa nominated. Hiyo ndio inakifanya unamfanya Mbosso akafika huko ambapo sasa hivi anafika.
Hapana, so staili ya uimbaji ni mashabiki na wadau ambao waliamua kunisupport na kuchukua muziki wangu tangu mwaka jana tarehe 28. Kwa nini nasema wadau na mashabiki? Kwa sababu mimi naweza nikawa naimba vizuri sana, ila wao wangeamua kutonisupport, sidhani hata kuwepo kwenye nominated kwenye category mbalimbali hizo za tuzo kubwa MVP Awards ya Sound City na hiyo ya hip hop ya HIP ya Uganda pia. Yeah. Nisingeweza kuwepo kote, ila ni mapenzi ya mashabiki na aliamua kunisupport.
Okay, sasa hivi Uganda umekuwa nominated katika Video of the Year na African Fans Favorites. Vipi, tunachukua hizo?
Ni kudra za Mungu na kura zikifikia kiwango cha kuwazidi wenzangu ambao nipo nao kwenye kushindana.
Sawa sawa. Watu kama nilivyokuambia mara ya kwanza, umekuwa ukiimba sana ngoma za mapenzi hivyo. Lavalava nao walikuwa wanamsema hivyo hivyo. Mbona analalamika sana mwanangu? Mbona analalamika sana? Sisi tunataka midundo kwamba tukienda klabu tuwe tuna bang. Lavalava akatoa Go Gaga. Vipi kwa upande wa Mbosso?
Kuimba nyimbo za kuchezeka si tatizo wala si issue. Ndio maana leo umeniona nimeweza kuimba kwenye Jibebe na nyimbo nimeshirikishwa na Rayvanny, nao ni ya kuchezeka. Sio kama siwezi, naweza, lakini mimi napenda sana nifanye mziki ambao sasa hivi najua mashabiki wangu ndo wanautaka. Ukitaka ulazimishe Mbosso kipindi hichi alete nyimbo ya kuchezeka wakati mashabiki wangu hawataki sasa hivi niwaletee mambo ya kuchezeka, nitapoteza ile fan base yangu. Lazima nihakikishe kwamba nawapa kile ambacho wanakihitaji kutoka kwangu sasa hivi. Wewe ushamwambia mke wako kwamba nahitaji uniletee saizi wali ambao utakuwa na tembele kidogo. Yaani nikirudi usiku, usiku nikutembe dodo kidogo, ndizi unajua. Lakini mboga usitie chumvi nyingi. Yaani mchicha usitie chumvi, weka nyama nani pale ya kuku kidogo na nini. Alafu namkuta akakusongea ugali. Utajisikia?
Sasa sinategemea na hela.
Hapana, ndio umeacha hela nyingi ya kutosha manake. Umeagiza uchukue ukute pale wali nini, wali ni nazi kama 20 hivi. Ndizi 3, embe dodo pembeni na samaki mmoja wa kukaanga. Mboga za majani kibao, alafu unafika pale unakutana na ugali na dagaa. Utajisiaje?
So poa. Bwana, tupo na Mbosso. Kama unavyomsikia maneno mengi ambayo anazungumza ni kuhusiana na mziki wake wa Tamu pamoja na miziki mingine ambayo ameifanya, sana sana imebezi kwenye mapenzi, na kama anavyokuambia watu wengi bwana, mapenzi watu wana concentrate huko. Kwa hiyo unavovurugwa ili ukisikia ngoma ya Tamu lazima akili ikae sawa. Sawa. Sawa, umekuwa na mafans wengi, lakini kuna fans wako mmoja bwana akafika mbali kabisa. Kwenda kunywa hadi sumu. Ulisema utamuona. Vipi, umefikia wapi huo mpango mzee?
Sikupata bahati kwanza ya kukutana naye, maana kila nikiandaa taratibu za kwenda kumuona nakutana na safari tofauti tofauti. Nilikuwa busy sana katikati, hususan kipindi cha Wasafi Festival. Kwa wasanii wengi tulikuwa tupo busy na masuala shows. Hata tulivyoenda Nairobi, hadi narudi huku ikawa tena ile swala lenyewe likawa kama lishapotea. Nilisikia niliambiwa amekunywa sumu, lakini hakuna habari ambayo nilikuwa nimeipata imekamilika. Mwingine anasema amekunywa sumu kwa sababu anakupenda sana. Mwingine anasema amekunywa sumu kwa sababu anadai wewe ni mpenzi wake. Mwingine anasema amekunywa sumu, anasema ulimwahidi utamtaja kwenye hodari na yeye ni hodari wa mapenzi, hujamtaja. Basi nakutana na mambo tofauti tofauti. Sijui unanielewa vizuri. Nilikuwa najaribu kutumia muda wangu mwingi kufanya research, lakini nilifanya research ambayo haikunipa matokeo yoyote.
Ili ujue ukweli kwamba,
Lakini sikupata matokeo yoyote, lakini nilisikia tu dogo alikunywa sumu na akawa amepata matatizo, ila sasa hivi anaendelea vizuri.
lakini uko single mzee.
Naweza nikasema hivyo, niko single.
Mtoto mzuri yule.
Sina maana kwa sababu ananipenda na mimi nifikirie huko ninapofikiria wewe. Yeye ananipenda na mimi naweza nikathamini uwepo wake kwa upande wa mashabiki zangu. Lakini wasio wanakunywa sumu, yani wasijiue. Unajua ukifikia tu ukiwa unakunywa sumu maana yake unanipunguzia mimi idadi ya mashabiki. Ukiachilia kuondoka kwa kweli, unanipa wakati mgumu sana kesho kwa Mwenyezi Mungu kwenda kujibu hilo swali. Kuna mtu alikunywa sumu kwa sababu yako, kwa nini ulifanya hivi? Itanivia vigumu, naenda kujiteteaje? Sijui unanielewa.
Kwa hiyo tupunguze hits au?
No, sina maana tupunguze hiti. Tusinywe sumu.
Umekuwa ukiroll sana na watu ukicheka nao pale WCB, tumeona CEO wako upo naye karibu sana, support kubwa anakupa. Mama Diamond the same.
Kitu ambacho watu wanavyomfikiria Mama Chibu na wewe ambao unaishi naye tofauti. Kwanza tuambie, Mama Chibu ni mtu ambaye ukizingua anakuzingua.
Mama Diamond, mama yetu, mama yangu na mimi namuitaga Mama Mbosso Khan. Ukiachilia kwa Mama Dangote, mimi mwenyewe namuitaga Mama Mbosso Khan. Naweza nikasema ni mama ambaye kwa kiasi kikubwa sana napenda kila mtu ambaye yuko ndani ya timu ya mwanae awe na mafanikio kwa njia yoyote ile. Ukiachilia hivyo, ni mama ambaye hana ufagio. Yaani wewe ukizingua na yeye atakuzingua. Anaga hizo shobo, nakupa hiyo. Na ni mama ambaye akiamua kukufanyia kazi, mfano wewe una shoot saizi, unaenda kushoot labda kwa sababu mimi video yangu ya kwanza na shoot ile nilikuwa nimekuzoea. Akisema akiambiwa na Mbosso ana shoot labda Tegeta huko mbele. Kwa kinatakiwa nini na nini location? Labda inatakiwa masufuria kwa ajili kama mio.
Ubweche ubweche ule.
Kunatakiwa vyakula nini na nini, anaweza akasimamia hiyo show yote yeye mwenyewe. Mara nyingi sana anapotokea matukio ya kushoot, Mama Dangote anakuwa kipaumbele sana kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa. Ni mama ambaye ameamua kutushikilia naye vijana wake wote kuhakikisha tunaelekea kwa pamoja kwenye mafanikio.
Sawa sawa, umeizungumza vizuri sana. Alishaifanya kitu ushazingua afa akakuzingua.
Nilizingua.
Ulizingua nini?
Nakumbuka kuna siku nilienda nakumbuka kuna siku Mama Dangote alishanizingua. Alishanizingua. Sema sio kunizingua kwa ubaya. Mimi ndo nilizingua na mimi kwa upumbavu wangu. Nilienda pale Madale nakumbuka. Nilikuwa na njaa sana, tulikuwa usiku tunarekodi na bro. Nilikuwa na njaa sana, nilikuwa na njaa sana. Watu wanapakua chakula, wanapakua chakula, mimi nikaenda nikapakua chakula changu. Akaniambia kachukua chakula ule. Nikapakua chakula, nikaa nimekula. Sasa nikabakisha chakula. Yaani unajua kuna yani nilikula chakula afu nikaacha. Nikashindwa kukadiria. Asubuhi mapema sana akanipandia hewani. Hiyo njaa yako ya macho usilete nyumbani kwangu. Unatia chakula kingi alafu umalizi. Tangu sikio nikagundua kweli nilikosea, kwa sababu ilitakiwa nijikadirie kwanza. Kwa sababu ile ni riski. Ukionekana unachezea riski, maana yake ni ikhtilaf. Yaani unaikosea, unaisukuma iende mbali. Maana kuna wengine wanatafuta hiyo. Nikamuelewa sana. Kwa upande mwingine ungekuwa akili ya kitoto ningeona mama kanifokea. Ila kwa sababu ni mtu mzima naelewa, alikuwa ananikinga na kunielekeza ni kiasi gani natakiwa nijifunze kulinda riski.
Na hizi issues zinazosemekana anazingua sana wakwe zake, inakuwaje?
Sasa hapo inabidi waongee na wanawe ambao tayari wapo na wakwe.
Sawa, na wewe umpelekee bwana mkwe siku moja, au sio?
Nitajitahidi mama, nitakuletea mkwe muda si mrefu.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.